Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Januari 15 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa. Mimi ni Aurea Simtoi. Na mtazamaji, hivi sasa tayari mwili wa mstaafu wa Bandari Tunsume Sakajinga umewasili nyumbani kwake mtaa wa Mgeni Nani Kijichi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya ibada ya kuuaga. Tunsume aliuawa Jumamosi iliyopita baada ya kupigwa na kitu kizito kichwani kisha kuchomwa mkasi shingoni. Msemaji wa familia hiyo Kisa Mwankusi amesema baada ya ibada mwili huo utasafirishwa kwenda kijiji cha Kasanga, Rungwe mkoani Mbeya. Mamia ya waombolezaji wamefurika nyumbani kwake kwa ajili ya kuuaga mwili wa Tunsume. Mstaafu huyo ameacha mtoto mmoja wa kike anayeishi nchini Finland. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema asilimia 80 ya miundombinu wezeshi ya mradi wa kuzalisha umeme wa Rufiji Stiegler's Gorge imekamilika. Ametaja miundombinu hiyo kuwa ni barabara ya kiwango cha changarawe, umeme megawati 10 kati ya 30 zinazohitajika mpaka mwisho wa mradi, upimaji ardhi kwa baadhi ya maeneo, kuongeza ulinzi katika hifadhi ya Selous, maji pamoja na reli. Kalemani ameyasema hayo wakati wa ziara yake ya kutathmini ukamilishaji wa miundombinu wezeshi ya mradi huo ambao ukikamilika utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 2100 za umeme. Bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu imekusanya jumla ya shilingi bilioni 94.01 kutoka kwa wadaiwa wa mikopo ya elimu ya juu katika kipindi cha Julai mpaka Disemba 2018. Akizungumza na vyombo vya habari Januari 15, mkurugenzi wa bodi hiyo Abdurazak Badru amesema kuwa makusanyo hayo yametoka kwa jumla ya wanufaika zaidi ya 198,659 ambao wamejiajiri na kuajiriwa katika sekta binafsi na za umma.
Kipindi cha nusu mwaka kuanzia Julai mwaka 2018 mpaka Disemba, na tukasema kwamba kwa mwaka huu wa fedha ambao ulianza Julai mwaka jana 18 mpaka 19, lengo la makusanyo ya mikopo wanayopewa wanafunzi, kwa sababu majukumu yetu sisi ni kutoa mikopo na kusimamia urejeshaji wa mikopo. Kwa hiyo lengo la marejesho lilikuwa ni bilioni 150, bilioni 150 mpaka mwisho wa mwaka, na mpaka kufikia Disemba tumefanikiwa kukusanya bilioni 94 zimekusanywa, ambayo ukilinganisha hizi bilioni 94 zimevuka lengo, kwa sababu lengo lilikuwa ni kigawa ile katikati ilikuwa ni bilioni 71, lakini tumefika bilioni 70 na.
Na mtazamaji wa MCL Digital, tumalizie matukio kwa kupata habari za michezo na burudani, ambapo unasema kamati ya uchaguzi ya TFF imesema itatangaza tarehe ya uchaguzi wa klabu ya Yanga baada ya siku 7 kupita kuanzia jana. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti Ali Mchungahela amesema kwamba wamefikia hatua hiyo baada ya kukaa chini na kupitia taarifa za wanachama waliopeleka kesi mahakamani kuwa sio hai.
Ndugu wanahabari, Ijumaa iliyopita niliwatangazia kusogezwa mbele kwa uchaguzi mdogo wa klabu ya Yanga kufuatia taarifa la tuloamini kuwa wanayanga kufungua kesi sehemu mbalimbali nchini kuzuia uchaguzi usifanyike, na kwamba baadhi ya mahakama zilishatoa amri ya kuzuia kesi, kuzuia uchaguzi samahani. Kwa kuheshimu mamlaka ya kikatiba ya mahakama nchini na kwamba nchi yetu inaheshimu na kufuata utawala wa sheria, kamati ya uchaguzi haikuwa na namna nyingine ya kufanya bali kusogeza mbele uchaguzi huo ambao ulikuwa ufanyike siku mbili baadaye, yani tarehe 13 Januari 2019. Kwa
Mtazamaji, na kwa habari hizo za michezo na burudani tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo Utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, asanteni.